Karibu mtazamaji wa MSJ TV. Kama kawaida, kitu ambacho natakiwa kukifanya ni kulike, kushare, kucomment na kusubscribe. Lakini kama kawaida tunakuwa katika maeneo mbalimbali na leo tupo mkoani Mtwara. Kama kawaida lengo letu ni moja tu, kukuhabarisha, kukuburudisha na kukuelimisha. Kama ambavyo tunafahamu kwa sasa tupo katika harakati za kujikinga na ugonjwa huu wa COVID-19 ambao unaambukizwa na virusi vya corona. Sasa kutokana na mlipuko wa ugonjwa huo, wakulima wa korosho wa kata ya Naliendele manispaa ya Mtwara Mikindani wamesema wapo katika hofu kubwa sana ya kuandaa mashamba yao kufuatia janga la COVID-19 linaloendelea duniani. Na maandalizi haya ni kwa upande wa msimu huu wa mwaka 2020 mwaka 2021. Lakini mtazamaji, mwezi wa 4 na wa 5 ni miezi ambayo wananchi wa mkoani Mtwara wanakuwa busy sana kuandaa mashamba yao ya mikorosho, lakini pia ni wakati sasa wa maandalizi ya mavuno yale ya ufuta. Na MSJ TV imezungumza na baadhi ya wakulima wa kata Naliendele manispaa ya Mtwara Mikindani, na wamesema tu wameshakata tamaa ya kufanya maandalizi ya mashamba yao ya mikorosho, lakini pia wanadai hakuna taarifa sahihi kutoka mamlaka husika kama vile vyama vya msingi, lakini pia bodi ya korosho Tanzania na mamlaka zingine ambazo zinahusika. Hakuna taarifa yoyote sahihi ambayo imetoka kuhusiana tu na suala zima la soko kwa msimu huu wa mwaka 2020 2021.
Mimi naitwa ndugu Dadi Ismail Natenda, ni mkulima wa hapa kata ya Naliendele. Kwa kweli kulingana na hali ya ugonjwa wetu wa corona, jinsi mwelekeo wake, tumeshakata tamaa wakulima. Mpaka hii leo hii mashamba tujaangalia yaliko wapi, upupu unaenda vipi, mpaka sasa hivi hakuna chochote tunachokielewa. Sasa hatujui na tamko lolote la kupitia serikali hatujapata ujumbe wote kwamba wakulima fanyeni hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo tumehangaika sana na mashamba.
Hatuna taarifa mpaka dakika hii na sijui tu kama zitatokea, kwa sababu unaweza ukajaribu kuulizia ukaambia tu bana, sisi kuna utaratibu tunafuatilia, kuna malipo ya watu ambao hawajapata bado, kwa hiyo tunaendelea kukamilisha hilo. Kwa hiyo kama malipo ya watu hawajakamilisha, sidhani kama uandaji wa pembejeo utakuwa uko tayari. Hilo kidogo litakuwa lina ukakasi kiukweli. Kama mtu hajamaliza kulipwa, si rahisi kuandaa pembejeo ya mwaka huu kwa ajili ya kupaliza mashamba.
Mwaka huu corona hii nayo imeangusha tayari. Kwanza mimi sijui kama nitaishi, nitaandaaje? Lazima niongee vitu nani, mimi nimetafuta ni yangu ni ile. Sasa ninapo corona ninapoambia uvae nini bakora, sijui nyinyi wenyewe mnaita barakoa. Sasa mimi ninaweza nikafanyiwa ujambazi, mtu amevaa barakoa anakuja kupima korosho, mimi sijui, akaninyang'anya vyeti vyangu akatoka navyo, nitajuaje? Kwa hivyo ndio tumekata tamaa kabisa.
Siku zote tunasema kwamba kila idara na kiongozi wake, na MSJ TV imepiga hodi ofisi ya bodi ya korosho nchini na kukutana sasa na kaimu mkurugenzi wa bodi ya korosho ambaye anafahamika kwa jina la Francis Alfredi, na lengo kubwa ni kufahamu mipango ya serikali kwa wakulima hawa ambao wanaonyesha hofu ya kuacha kuandaa mashamba yao kwa msimu huu wa mwaka 2020 lakini pia mwaka 2021.
Kwa sasa hivi katika nchi za Afrika Magharibi sasa hivi ndio katika kilele cha uzalishaji wa korosho, na ugonjwa wa corona umekuwa na athari katika bei na pia katika uuzaji wa korosho katika nchi za Afrika Magharibi. Sisi kama Bodi ya Korosho chini ya Wizara ya Kilimo tayari tumeshaanza maandalizi ya namna ya kuepuka athari zinazoweza kujitokeza na corona iwapo ugonjwa huo utaisha mpaka inafika msimu mwezi wa 9 mwaka huu. Kwa hiyo tayari kuna mipango ambayo inafanyika ili kuweka jitihada ya namna kuangalia namna ambavyo tutaweza kumsaidia mkulima iwapo corona itakuwa haijaisha, ni namna gani basi mkulima ataweza kuuza mazao yake angalau aweze kupata bei ambayo itaweza kukidhi zile gharama zake ambazo atakuwa amezitumia. Kwa hiyo nataka niseme tu kwamba tayari kuna jitihada zinafanyika na itakapofika wakati tutawajulisha wadau mbalimbali, lakini zipo jitihada. Kwa serikali imejipanga kuhakikisha kwamba tunafanya kila namna ya kudhibiti athari za corona isije zikamwathiri mkulima katika msimu ujao wa korosho kuanzia mwezi wa 9. Kwa hiyo niwatoe hofu wakulima kwamba waendelee kufanya bidii katika kuandaa mashamba na kutunza mashamba yao, kwamba serikali kupitia Wizara ya Kilimo inafanya kila jitihada kuhakikisha kwamba Iwapo ugonjwa wa corona utakuwa hujaisha, basi tutakuwa na iwapo ikatokea kwamba labda wanunuzi au kukawa na athari kubwa, serikali itakuwa imeshajipanga namna ya kufanya ili kupunguza athari kwenye upande wa mkulima kwenye upande wa zao la korosho. Labda tuje kwenye upande wa pembejeo. Sasa hivi huu ni mwezi Mei, tunategemea mvua ndio zitakuwa zinaishia. Kwanza niwaambie wakulima wa korosho nchi nzima kwamba tunazo pembejeo za kutosha. Kwa mfano kwenye upande wa salfa, mahitaji ya salfa hapa nchini ni tani 30,000, lakini mpaka sasa hivi tuna tani 25,000 za salfa. Na katika miaka yote wakulima hawajawahi kutumia zaidi ya tani 15,000 kwa mwaka. Lakini tumeweka makadirio ya juu kwamba ikitokea matumizi yakaongezeka sana, wakulima wataweza kutumia haitazidi tani 30,000. Kwa tayari tunazo tani 25,000 za salfa. Lakini kwenye upande wa viuatilifu vya maji, mahitaji ya wakulima ni lita 350,000. Lakini idadi ya viuatilifu vya maji vilivyopo mpaka sasa hivi vyote jumla vinafikia 1,200,000, lita 1,200,000. Sema viuatilifu vya maji vinatumika kwenye zao la korosho pia na mazao mengine. Lakini pamoja na tunaona kwamba kutoka 350,000 mpaka lita milioni 1 na ina maana tunazo viuatilifu vya maji vipo vya kutosha. Kwa hiyo na niwatoe hofu wakulima kwamba viuatilifu vipo vya kutosha na vinasambazwa na kuna bodi ya korosho inasambaza viuatilifu. Tuna vituo vyetu vya kusambaza viuatilifu kwa nchi nzima katika maeneo mbalimbali. Mkulima akitaka kwenda kununua pale pembejeo anaweza kwenda pale na kununua. Tuna usambazaji kupitia vyama vikuu vya ushirika, pia vimekuwa vikisambaza pembejeo, wakulima wanaweza kununua huko. Lakini pia tuna wasambazaji binafsi ambao nao pia wanasambaza pembejeo. Kwa hiyo niwaambie tu wakulima kwamba iwapo wanahitaji pembejeo za kununua, pembejeo zipo za kutosha. Pembejeo zipo za kutosha sokoni, kwa hiyo wakulima sio na hofu. Na tunashukuru kwamba serikali ilikuwa imejipanga kabla pembejeo nyingi zinatoka, viuatilifu vingi vya maji vinatoka China. Tunashukuru kwamba serikali ilikuwa imejipanga kwamba viuatilifu viliagizwa kabla ya corona kufika. Kwenye upande wa zao la korosho hatuna shida ya upatikanaji wa pembejeo kwa maana ya viuatilifu, kwa maana ya salfa. Maana kwenye korosho zaidi zaidi tunatumia salfa na viuatilifu vya maji. Tunavyo viuatilifu vya kutosha. Kwa hiyo tunawasisitiza wakulima waanze kununua hizo pembejeo na kuanza kutumia hizo pembejeo kwa kuzingatia maelekezo ya maafisa kilimo na mabwana shamba katika maeneo yao ambayo wanaishi.
Na mtazamaji wa MSJ TV, nikukumbushe kitu tu kwamba korosho ni miongoni mwa mazao makuu ya biashara nchini Tanzania na ni zao ambalo huchangia pato la taifa kuanzia kiasi cha dola za Kimarekani milioni 185 hadi milioni 585 kwa mwaka. Lakini hii nikukumbushe pia inategemea tu na uzalishaji katika eneo husika. Na nikushukuru sana mtazamaji wa MSJ TV, endelea tu kuchukua tahadhari kuhusu ugonjwa huu wa COVID-19 ambao unaambukizwa na virusi vya corona. Lakini usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe. Mimi naitwa Alice Chilambo.
MSJ